Mi hata nastuka kukupata hapa. Kwa hiyo wewe ndio baba ya Ian?
Unajua na huyu mtu?
Namjua.
Mnajuana aje?
Aje?
Kuwa my husband na tukaishi na yeye nyumba moja. Hadi nikapata mimba yake na nikatoa.
Kwani ulitoa?
Mimi nashangaa hata kumpata hapa na bado nilikuwa na kijana. Kwa hiyo ina maana ni yeye alikuwa ametuma Ian kwangu.
Emma, ulikuwa unalala na mzae?
Yes. Nilikuwa nalala eh.
Kuanzia lini?
Kitambo sana. Mzee kuna siku alikuja ananikatia, ananiambia mimi nakudai. Lakini sasa tukacheza chini ya maji juu mzee alikuwa around. But after mzee alidedi ndio tukaanza kulala na yeye.
Unapendea mzae nini?
Oh wow. Mzee ako na mrija. Mzee amebeba.
Sasa kwani how big is that doshi?
Bro pia ungeona ukitaka kuona tutakuonyesha. Na ukiona by the way utafaint.
Haina adabu.
Juu ni chuma.
Hata huyu mwanamke hana adabu.
Ruka ruka.
Bo tutulie tu tuwa nini?
Wacha upuzi. Unafurahi furahi nini?
Naona nani ako na yeye hapa? Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yes.
So mazee imebidi nimeita Clara hapa pia sababu ni relevant kwa hii topic. Though reason nilikuwa nimekuja hapa ni juu ya Emma na pia hii story ni sad sana mazee. Acha tutajua tu venye kutaenda. Ni aje Emma?
Niko poa na wewe uko aje?
Mi niko poa. Kuna mambo ilikuwa imefanyika hapa.
Oscaria, ngoja. Nashangaa. Huyu anafanya nini hapa?
Nani? Mgani? Point.
Huyu mzae.
Huyu.
Yeah.
Bosi, huyu ni Baba Ian. Baba Ian tumekuwa naye for the whole day leo.
Yaani mzee wangu tena ni baba ya watoto wangu.
We, nimekuwa shocked.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa ex husband wangu.
Haya,
Yeah.
Acha
mnajua.
Kwani mnajuana?
kutuenjoy.
Huyu alikuwa ex husband wangu. Nashangaa ni aji nampata hapa. Na nilikuwa na Ian. Kama ni yeye alikuwa ametuma Ian kwangu.
Mzae, unajua huyu mwanamke?
Huyu ni ex wangu na nilikuwa nimeoa yeye.
Ulimoa lini? Ulimoa nini?
Dai.
Acheni man. Cheki man. Si mko tu serious.
Nilikuwa nilikuwa nimemkodishia nyumba na akawa na mimba yangu, sijui alitoa.
Mko serious?
Mimi ukanikodishia nyumba ama ulikuwa unakula pesa yangu tena kama kijana wako? Mimba nilikuwa nayo na nikatoa. Sababu ulianza kuniibia ukawa hata ni mtu huwezi eleweka wewe. Vitu zangu na kuachia napata umeiba. Mimi hata nastuka kukupata hapa. Kwa hiyo wewe ndio baba ya Ian? Ama
Clara. Kweni serious. Unajua na huyu mtu?
namjua.
Mnajuana aje?
Aje.
Aje?
What are the odds?
Alikuwa my husband na tukaishi na yeye nyumba moja. Hadi nikapata mimba yake na nikatoa.
Kwa nini ulitoa?
Mimi nashangaa hata kumpata hapa na bado nilikuwa na kijana. Kwa hiyo ina maana ni yeye alikuwa ametuma Ian kwangu. Mzee. Umenistua? Si mimi nimestuka tena ile kustuka sana Oscaria. Huu mzee anafanya nini hapa? Hai, hapana.
Hii ndio
Hapana bro.
Mimi hao watu enyewe hapana.
familia Oscar. Hii ndio familia. Hii ndio familia.
Hey!
Shida after shida.
Hata wewe guy, wewe uko na mtoto wangu, uko na mzee wangu.
Hapana. Oscaria, hawa wanabidi sasa mimi nataka tuwaitie daktari kwa sababu enyewe mimi nimestuka kupata huu mzee hapa. Na mimi najaribu kufikiria naona ni yeye alikuwa ametuma Ian kwangu ndo wakuje waniibie. Juu huu mzee nilimwacha juu ya kuniibia mali zangu. Unamwachia afanye hivi unapata ameiba. He? Mimi nimestuka. Mimi sasa Oscaria mali imefika nataka daktari.
Una mali laana ilitoka sasa.
Nasemaje?
Mimi nataka
Ben?
Nasema mali laana ilitoka sasa, unaona sasa.
daktari. Hai, hii familia basi ni ya laana.
Oscar, si nilikwambia huyu ni umbwa, ukasema natusi, nikasema natusi natusi mzee. Huyu mzee umbwa takataka wewe.
Ngoja wewe, we madhe wewe, unatusi aje mzee hivyo?
Huyu ni mzee ama ni mbwa?
Unamtusi mbwa, anakubwekea saa ngapi?
Yaani mahali unaenda topo, mahali unaenda una hii.
Oscar, unajua madhe anaita mbwa juu alichoka na huyu mzee, alichoka na huyu mama. Ndio maana unaona namuita mbwa. Na usirudi kumuita mzee mbwa nikiwa hapa.
Guy. Yaani mnakulana kukulana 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 kukulana.
Ema, kuwa na adabu kidogo.
Wewe usiniongeleshe.
Ni mamangu, ni mamangu.
Wewe unasimama hapo babako akitusiwa.
Hapana.
Wewe ni mwanaume aina gani? Babako anatusiwa mbwa na umesimama tu hapo.
Baba nani?
Hey, hapana.
Huu
Baba nani?
Oscaria.
hata
Bwana yenyu. Ndio
Oscaria.
Bwana yetu.
babangu. Hapana, hiyo
Mi inabidi sasa uniitie
Ni babako as long as
iwezi.
daktari.
alikuzaa.
Ah,
Sababu hii si normal. Kwani dunia imeisha ama ni nini? Na huu mzee anashuku ni yeye alituma kijana yake akuje kwangu juu ya pesa yangu.
inakaa inaisha.
Oscar, wacha nikwambie, huyu mzee ama anapendaga kukula mabibi za nini za watoto wake kweli.
Watoto wake.
Akule huyu, akule huyu, tena ako na shuga ya mtoto wake. Huyu ni mzee ama ni umbwa?
Mnasema nikimuita umbwa mnasema.
Si kupenda kukula, ni time haumpatii.
Mzae.
Sasa time ya nini?
Wacha hata time, wacha hata time. Sisi hatuna cobwebs. Fresh.
Sasa nikuulize Emma, ulikuwa unalala na mzae
Very fresh. Yes. Nilikuwa nalala eh.
kuanzia lini?
Kitambo sana, imekuwa kitambo.
Before bwanako akufe?
Okay. Before bwanangu akufe, mzee alikuwa ananichinjia. As in mzee alikuwa ananidai chini ya maji. Mzee alipenda life yangu, as in aliniona tu akasema. Mzee kuna siku alikuja ananikatia, ananiambia mi nakudai. Lakini sasa tukacheza chini ya maji juu mzee alikuwa around. But after mzee alidedi ndio tukaanza kulana na yeye.
Honestly, unaweza ongea hivyo.
Kwani kuna shida? Weka una wewe watu wa kazi, wewe mimi sijui hata unaongea nini. Mimi hata sijui mbona huyu bado ako hapa.
Na kwa hizo kuna text tumeona hapo ulikuwa umeandikia mzae ati killing your husband was a pleasure.
Yeah. It was a pleasure to us. Ndio tupate time yetu.
Unapendea mzae nini?
Oh wow. Mzee ako na mrija. Mzee amebeba.
Sasa zinakaa hizi stories ni za jaba. Kwani ndio itakuwa topic kila saa? Ni mrija tu.
Si nakaa ako nayo, si ako nayo. Si eti tunamwekelea or something, na si ako nayo.
Chuma ya doshi.
Chuma, hiyo kitu ndio tumependelelea bana. Mi eti si doju, mi have money. Eh?
Kwani how big is that doshi? Nimeuliza Wendy ameniambia it's bigger than the ocean floor.
Sasa ni vile hatuwezi kuonyesha. Bro, pia ungeona, ukitaka kuona tutakuonyesha. Na ukiona by the way utafaint.
Haina adabu.
Juu ni chuma.
Hata huyu mwanamke hana adabu.
Sina adabu, wewe ndio uko nayo.
Hii chuma ustahili hata sijui knock knock knock.
Wewe ndio uko nayo.
Ah ah.
Hiyo hatuwezi maybe madhali, unajua madhali amezeeka, so alichoka nayo.
Ni ile he
Si ndio tunajua kucheza nayo.
aliona atauawa.
Nimemwambia hata nyinyi mtazeeka kama mimi.
Sisi hata haina shida, tutazeeka as long as tusha enjoy.
Msione kama nyinyi
Tumeikula hiyo kitu.
unapendea ukamzee nini katakufa kesho. Huyu mzee hata atakufa.
Ako nako kitu amebeba, kitu amebeba, mzee amebeba kitu. Na si eti tunampea hard work, sisi ndio
Unaona
Hata mzee hana haya, hata hana adabu.
tunacheza nayo.
Wenda huna adabu.
Wewe ni mzae. Wewe ni mzee sana.
Hata hao
Amezeeka.
Niko na vitu.
watazeeka kama mimi.
Mwambie.
Hii nilitupa kwa sababu ilitupa mtoto wangu.
Mimi si wewe ulinitupa, mimi ndo nilikuacha. Sawa?
Hmm?
Mimi ndo nilikuacha, si wewe ulinitupa. Kwa hiyo sijaribu kusema hapa ati ulinitupa. Ulikuwa unaniibia nini? Si ulikuwa unaiba pesa zangu? Nikikuachia ufanye kazi yangu unaniibia pesa, ulinitupa wapi? We. Wewe kwanza mzee ni mbaya sana mpaka unaenda kutuma kijana wangu wako akuje kwangu ndo pia mniibie. Wewe mzee huna adabu.
Uko sure aje ni alituma? Ako sure, shosha ako sure aje?
Bana yeye nyamaza, unaongea nini? Nini unajua?
Ulikuwa sure aje ni wewe alituma?
Nyamaza kabisa. Hata ufai kuongea story hujui.
Ulikuwa unajua aje?
Hata nikiwa naye huko unamjua, sawa? Mzee mwambie nikiwa naye huko akwa huyu anakujua. Kwa hiyo nyamazisha mdomo.
Si kwa hiyo time, lakini sahii niko na enjoy.
Nyamazisha mdomo.
Niko sahii niko mama, sahii niko.
Hebu kidogo hivi.
Haujui.
nikuulize,
Na nikamtaka naweza mchukua,
Namjua.
ni nini inafanya
lakini huyo si type yangu sahi.
As long as tunakula wote haina shida.
Kuleni ya sitaki.
Tukule wote, tukule.
Nikule nini sasa? It's not my type. Sahi si type yangu.
Nasemaje Ben?
ni nini inafanya wana brag sana na mzai? Hawaoni mpaka ni nini wanafanya.
Umejua ungekuwa mwanamke ungejua kitu tunabrakia, lakini jua ni mwanaume na hata huna hiyo kitu yenyewe, so just keep silent.
Ungejua exactly kitu kama
Si ulisema
Huyu babako ana nini aitiwe daktari mimi kwangu, kwa sababu sioni ni aji tunaachana, anatuma kijana yake na wote wanakula pesa yangu. Akisema eti nilikuwa na mimba yake nikatoa. Nilitoa juu ya kupenda kwako, juu hakuna kitu ulikuwa unasaidia nayo. Kwa hiyo pole sana mzee.
Nikuulize. Ian alikuwa anajua mko na mzae.
Ian yako anajua. Hata niko shocked kupata mzee hapa. Mimi nimestuka kumpata hapa. Ian hakuna kitu yote alikuwa anajua.
Ukweli.
Sawa. Yes, Ian hakuna kitu anajua. Hata mimi sikuwa najua kama huyu ni baba ya Ian.
uko serious? Unajua si mimi naona ni kama sijui inakaa
Hata yeye mwenyewe muulize, mimi sikuwa najua Ian kama huyu ni babake. Mimi niko shocked kupata huyu mzee hapa. Na tulikuwa tumeachana kitambo. Juu ilifika mahali mimi nikatoa mimba yake, niliona hatuwezi saidiana na huyu mzee. Mtu umemwacha kwako anakuibia. Halafu anasema eti alinitupa juu ya kutoa mimba yake. Ulikuwa na nini ya kunipea? Isipokuwa mali yangu ulikuwa unakula nini ulikuwa nayo ya kunipea wewe?
Sasa tuseme eh? Bado uko na yeye?
Yes, niko na Ian. Haujui? Hauna hiyo habari, niko na Ian. Na naona hii familia yenu ni kama mumelaaniwa. Mama, bibi yako ndo huyo hapa.
Tulianiwa na ulikuwa ndani. Madam pia ulikuwa ndani ya hii familia imelaniwa.
Hao wote tunashare kijana moja.
Ulikuwa ndani.
Ian ninalala nao wote.
Anasema familia yetu imelaniwa na alikuwa ndani.
Ako ndani.
Na as long as ako ndani hadi sasa hata amebeba mimba, mimba amebeba ya familia.
Umelaaniwa. Ningekuwa najua hivyo singejiinform kwa hiyo familia yenu. Ni familia imelaaniwa.
Hata hiyo si mimba, hiyo si mimba,
Laniwa.
ni nini?
hiyo ni mudhokoi, hiyo ni
Ujue ndo ulilala na mimi. Ujue ndo ulilala na mimi ukajua ulinipa mdokoi.
Mdokoi, mdokoi imeweka kwa
mudhokoi, si
Shame on you.
tumbo.
mimba.
Yaani dhambi ndo mnafurahia kabisa.
Shame on you.
Wewe ni dhambi ngapi umefanya?
Ai, Sifanyagi kama
Si hatuna dhambi. Dhambi iko wapi?
Yaani mnalala na kamzee kamzee
hivi mimi. Bado mnataka kuniua.
Mi ni widow, mi ni widow.
kamzee.
Ai, mi sahii naweza fanya kila kitu yenye nataka.
Sasa huyu mzee mnamtakia nini?
Sina mzee.
Na si bado
Huyu ndo najua bwanake
Nitamkula hata huyu akicheza
uliwaambia
anachukua mzee.
ndakula. Ndakulana na we bro. Kucheza naye ndakukula.
hiyo siwezi mimi.
Unaona familia hii, familia yako imelaaniwa mama.
Hiyo siwezi.
Unahitaji maombi, uombewe sana.
Mm.
Eh?
Hii hata maombi itatoboa.
Sababu hii si normal.
Sio normal kabisa.
Ai, hii si normal.
Ah, hii hapana, hii si normal.
Mm.
Ati si normal, ni normal, ni kitu normal. Vitu happen.
Hii ya kusungukana hivi.
Things happen. Haina shida as long as tunazunguka
Hivi.
As long as ni kwa
ndani ya familia, tuko kwa familia.
Si heri
familia tu, si tumeenda
Ingekuwa
ingekuwa
Ah, hii ni
nje.
nje ndio mbaya.
laana.
Tuko ndani.
heli nje kuliko ya ndani, heli ya nje.
Tuko ndani, ndani ndio kuzuri.
Kai, tutakaa
Si tunakulianga huku ndani.
Alafu naona mzee anafurahia, warembo wanafurahia.
Si ndio? Japo ako na tushungwa chungwa chungwa
sisi ndio tuko kwa giza.
Amekunyang'anya bibi, we hata unafaa uongee.
tamtamu, vitu tamtamu zimeiva.
Tukae tu.
Hata siwezi ongea juu
Ehe.
We nyamaza.
huyu tabia bado amepanga njama, sijui anataka kunipeleka kwa forest.
Njama gani? Kwani unasikia niko na njama za wanaume?
Kwani ni geni kwake? Hamjaimwambia?
Ah, na si tumesanitize simu ya mzee tukaona.
We ni kama akili yako inasomanga vitu past tense na past participle au present.
Yaani mzee umekula kila, yaani umewakulia kuwakulia vijana yako, kuwakulia kuwakulia.
Ndio amekuwa bingwa.
Eh? Kai.
Mi nimekuambia mam, enda tu gym. Ukienda tu gym hizo manyama zako zitakuwa sawa.
Eh, manyama zote punguza, punguza.
Sasa imagine anakuja kufungua mwili yako kama kitanda, afungue blanketi, bed sheet, bed cover, nda aingie kwa kitanda aanze kulala.
Eh, ndio ingie zote.
Sasa ndio mmejua, sasa ndio mmejua alikuwa anafugua.
Aje sasa?
Eh? Kama mkua, sasa alikuwa anafugua, sasa ndio imekuwa gumu. Mzee, sasa ndio imekuwa gumu kuifungua.
Sasa hii imekuwa ngumu. Kitu tu mzuri, enda tu upande tu cabbage na waru kwa hiyo shimo. Maybe itakuwa sawa.
Lakini nyi wasichana si muheshimu mama yenu jameni.
Madhe hata hiyo respect hatuna, hatuwezi.
Muheshimini mama yenu hata kama ni mbaya, hamfai kumtukana vitu mbaya.
Aje sasa kama napea kijana yake mwoshe panti, respect iko wapi? Kama nabeba condom ndani ya bagi lake,
Bag zake.
Mimi ninamuuliza nani aliona condom kwa bagi yangu?
respect itakuwa wapi? Hatuwezi kurespect.
Nani aliona?
Ian alisema aje?
Hata sahii
Ulimuita kwa room ukiwa
Sana Ian,
akitubeba tutaipata.
na masidi hapo hivi.
anakuwaga akili mbaya.
Oscar, acha nikuulize, huyu madha kwa sure tukifungua hii baga tutapata condom hapo ndani?
Hapana. Fungueni ndio hii. Fungueni.
Ama ulikuwa unajua ulikuwa unakuja hapa ndio kaziacha kwa nyumba?
Mimi sijai beba condom.
Hata maybe
Mimi ni mama wa kanisa.
Unazibeba, unazibeba ama umeweka huko ndani ya brand ndio tusinini.
Mimi ni mama wa kanisa. Simkuje mnitoe, kuja unitoe.
Kuwa na adabu.
Kuja unitoe.
Huyu ni
Wenda, wenda huko.
Ni nini?
madhangu bana we.
Wa muheshimu
Kuwa na adabu na
Wenda.
jamani.
mamangu ni nini?
Na wewe usisongee, usisongee huyu.
Kwa nini?
Kwani utafanya nini?
Eh?
Utafanya nini? Mimi naweza wapiga nyote.
Usisongee huyu. Kae.
Hakuna kitu unaniambia. Dhambi ndo mnaeneza hapo ukiniambia nini?
Juu hujaifanya dhambi.
Dhambi tunaeneza.
Wewe badala
Wewe mwenye unaona uko pure umefika wapi?
si ati pure. Wewe na ukiona ukiona ni kawaida.
Unaona si wenye tuko na dhambi, wewe wenye uko pure umefika wapi?
Wewe ukiona ni kawaida.
Kwani ni nini?
Kitu ya kawaida.
Si ni history, ni kitu ya kawaida. Kwani umeona ni mgeni?
Kwani mrija ni? Kwani mrija ni? Si ni kitu ya kawaida.
Wazitani brother na sister. Mrija ni mrija.
Iko wapi? Mrija ni mrija bro, mrija.
Hakuna baba na mtoto.
Baba na mtoto wapi?
Hakuna baba na mtoto.
As long as ako nayo.
Umejua yako,
Game anaweza.
Ni sawa.
Tutaingia.
umoja mrija yako na ya mzae, they are very two different thing. Yako inakaa toothpick yenye mtu anakohoa isharuka nje. Sasa hiyo inasaidia nini?
Hey.
Kwani ya mzee ndio iko na?
Hey, mzee ni chuma, chuma na loshi.
Steadfast. Unaona uliitoroka, unaitoroka unaenda kulala kwa room nyingine.
Ni juzi ndo lijo yangu ni toothpick. After hiyo miaka 6 hiyo tumekuwa na wewe.
Na hiyo miaka 6 na hakuna kitu umepanda hapo. Sasa tuseme aje?
Of course hujajua leo. Si ulijua kitambo?
Kitambo.
Alijua kitambo. Juka alikuwa na mzazi anapata mtoto.
Mheshimu huyu.
Eh.
Mheshimu huyu.
Ni mheshimu kama
Ni
Mzae, heshimu bibi
nani?
mama yako.
yako, heshimu bibi yako.
Ati mamangu.
Huyu ni mama yako.
Tena bibi amekuwa hiyo ni yako.
Mheshimu vizuri.
Mzee uko sawa, uko sawa ama
Akona
Mzae ni kama hayuko sawa, anasema ati amheshimu ni bibi ya kijana yake, bibi yake ako hapa.
uko
Unaona huyu mzee hayuko sawa.
Na pia ni mama ya huyu.
Ni mama, mimi ni mamako Ben.
Mama nani?
Ako na bro wako bana.
Eh, kuja pole pole.
Mheshimu. To respect by the way, hata mimi ni mama yako, ni respect wewe.
Ah,
Tupe heshima.
hiyo ni yenyu. Hiyo ni yenyu, no respect.
Tupe heshima ama tukurushe kwa forest.
Nangoja sana kwa hiyo forest.
Huko lazima aenda akate hizo miti. Hizo miti lazima ataenda kukata, na hiyo shimo
Kata hizo mti. Na
Nangoja hiyo story ya nangoja
lazima utachimba.
tumepanga kuna shamba huko tunataka kuanzisha.
hiyo story ya forest. Mm.
Wewe ndio unaenda kusimamia hiyo shamba.
Yaani
Ni sawa, nangoja
Na utafanya.
mnataka hata kuchukua huyu wa pili.
na ndio hiyo.
Wewe na utamjoin.
Mimi?
Ehe, cheza utamjoin.
Hiyo itawezekana. Over my dead body.
Haitaweza.
Nini?
Wewe na wewe ulituletea daktari.
Mshachukua mzai? Hiyo ni yenyu.
Wewe hujui vile ita happen.
Haita
Ngoja tu.
Hiyo ni
hivi tu ita happen bila hata hivi.
Ngoja tu.
sasa?
Mzae na wewe siuongee, unanyamaza aje ukisikia bibi yako anatukanwa?
Wacha tumpendee hii, tuko hapa kwa niaba.
Tuko hapa kwa niaba yake.
Si tuko hapa kwa niaba.
Mbona mnampatia stress?
Kwani nimesimama na nini hawa? Si hao ni mabibi yangu.
Tuko hapa kwa niaba yake.
Na huyu
Huyu mama mzee nipeleke wapi? Si aende na kijana yake huko.
Saa hii ndo unajua ni mama mzee amekuzalia watoto akafika hapo, saa hii ndo unaona ni mama mzee.
Sasa amezeeka.
Na kwani wewe unamtetea aje?
Ni sawa.
Kwani unamtaka pia wewe?
Namtetea kwa sababu hata nyinyi namtaka nimpeleke wapi?
Sini
Nishamwacha na siwezi mkubali.
Huyu mama ako na mauchungu, ako na mauchungu juu ni ex madhe.
Mimi ndo nilimwacha, ingekuwa ni
Kama ni ex,
Na
yeye
hata
nikuulize, hebu tulia,
aliniacha.
kama.
nikuulize Emma, hiyo mrija inaongelewa, unasema ulidate huyu baba. Hiyo mrija inaongelewa, kwani ni nini inaongelewa hapo kwa hiyo mrija? Kila unajua juu hii kesi yote topic imekuwa tu ni mrija, hakuna kitu ingine tunatatua, ni mrija tu.
Mrija, mrija, mrija.
Mrija ndio tunatatua. Kwani hiyo mrija ilikuwaje according to experience?
Na mzee ako sawa, si mbaya hapo nao sitamuibisha ama ati niseme hapana. Mrija ya mzee iko fiti. Lakini naona mimi siwezi penda mtu ati ni mrija unapenda anakula pesa yako anakuibia, mi siko hapo. Yeah. But mrija yake iko sawa. Ndio unasikia hapa kila mtu mrija, mrija. Yeah? Hadi bibi akatoroka kwa kitanda juu ya mri.
Na sasa wewe Emma, kwa zile texts ulikubali umeadmit, na pia kwa wenye daktari alikuja uliadmit umekill your husband, si ndio?
Yes, yeah. Eh.
Na hauko remorseful about that?
No. Mi hata sioni kama ni big deal. Juu pia huyo mzee wangu though tulikuwa tunaishi life fiti, hadi sahii naishi life fiti. Alikuwa na do, si eti nilienda kwa mzee juu alikuwa na do. Huo ndugu alikuwa anakaa kama huu mwingine.
Yaje?
Kakitu kanatoshana hivi. Mi siwezi survive life ya kakitu kanakaa hivi.
Lakini si ni maumbile my dear, si alizaliwa hivyo, sasa atafanyaje?
Hata kama ni okay, alizaliwa hivyo, tuishi na life fiti, aniweke vizuri. Though mi siishi ushago, aliniweka life fiti, mi naishi Nairobi, life fiti. Lakini sasa mi nitakaa hivyo nikiona mrija kubwa.
Sasa ndio ilifanya mkamua.
Eh? Nitakaa hivyo.
Lakini sasa kama mrija imezaliwa ikiwa ndogo hivyo, unataka mwanaume afanye nini mai?
Shauri yake, si kuna madawa. Sienda tafute, sienda jidunge hii.
Kama gani?
Pia na yeye si angetafuta solution.
Sasa Oscario, hiyo ndio ilifanya ukamsongesha.
Eh, juu sasa mi nitadu.
Ukishika.
Juu nitafanya nini?
Nini hiyo ni unfair kupeleka mtu kwa baba jo hivyo tu, hapana.
Aende kwa baba apumzike, juu hakuna kitu alikuwa tu anafanya.
Sasa hata huyu mnataka mkumfanyia hivyo mlifanyia huyo mwingine.
Aende apumzike. Juu kazi yake ni gani kwa hii dunia kama hata hana mtoto? Kazi tu ni kwa tu kunaona ona vile anatoshana kitambi kukula.
Huyo mtoto wangu nitamtibu na nimtibu na nimtibu mpaka asimame.
Umechelewa.
Nitamtia si mzee, bado si
Umechelewa,
Bado ni mzee
mzee.
umechelewa.
kitambi ndio maana hakuna kitu anaweza. Kimefura ndio hiyo kitumbo sasa hii kinataka kumea, ana mtoto. Ya kazi yake hatujui hata anafanya nini kwa hii dunia. Fore ataenda.
Eh, nyinyi ni
Forest ataishia
Na hiyo ukisema hiyo forest, mko mnamaanisha nini kwa hizo
Mungu.
oh, katulia.
text?
Forest ataenda kukata miti huko.
Kuna
Nyinyi ndio mtaenda kuikata, nyinyi ndio mtaenda kuikata.
Ndio hiyo.
Katika jina la Yesu.
Hata wewe ndio utajoin. Wewe ndio utabeba panga na shoka mkienda kukata nyi wote wawili.
Sisi hatutakata katika jina la Yesu.
Utaona. Utaona.
Nyinyi ndio
Mtakata.
Utaona.
Tutakata.
mtakata.
Mtakata lakini okay, tutaona, si ndio?
Utaona. We'll see. Haina noma.
Tutaona.
juu unaona ukiangalia
Tumekuwa kwa hii tumekuwa na wewe for 6 years, umeona nini? Bado tu unashtuka vile vitu zina happen hapa hivi.
Acha anasema tutaona, tutaona.
Sasa like I wish I knew, I wish, bado hujaona.
Sijastuka. Sijastuka. Kama
Hujashtuka.
Hujashtuka?
nilipona kukufa, sijastuka. Hiyo sijastuka.
Na utakufa, na utakufa mtoto wangu, utakufa,
Kabisa.
Ombeni
Kabisa.
utakaa.
kabisa, maombi ifike mbinguni.
mimi kwanza nataka kuongeza mtoto mwingine hapa.
Ombeni.
Hata umechelewa.
unataka kuongeza mtoto mwingine na kina nani?
Hmm?
Na nani?
Hapa na hapa. Lakini huyu wakae na kijana yake.
Mimi siwezi zaa, nimezeeka, miaka imepita ya kuzaa zaa, hata nimemwachia zaa.
Ndio nimekuambia ushimo wako enda upande cabbage na waru.
Mbona unamwambia hivyo?
Si mpangilio.
Kwani iko na nini?
Sasa kama kitu tamu kama hii anaiacha, anatorokea kwa room ingine. Kwani huko unataka kwenda mende zikudunge dunge?
Na uone ni kama hiyo ni
Mimi ni kuchoka, nilichoka na yeye hiyo miaka yetu tumekaa na yeye, nimefanyiwa hivyo, nimechoka, ndio maana.
Umechoka na acha sasa sisi tukusaidie.
Acha tukusaidie.
Acha tukusaidie kazi.
na uone mkiambia madhe ati sijui afanye nini sijui nini atoe uone kama ni body hiyo si body shaming?
Unaona si tu
Hakuna kitu ya body shaming hapo, hakuna.
body shaming hapo.
Madha afanye tu kenye tunamwambia.
Si mnajua mtu akijifungua sometimes reaction ya mwili inakuanga different, si ndio?
Hakuna shida.
Ama inakuanga aje?
Angejimaintain.
Angejimaintain, angefunga leso, tumbo ingerudi sawa. Sasa amejiachilia, ako na layers tatu. Mzee ataanza kupigana na vitu tatu hadi saa ngapi ndio afikie kwa main, kwa shimo yake yenye anataka kuingia hadi saa ngapi?
Angejimaintain.
Haiwezekani.
Yeah, hebu sikia kama.
Nasikia. Nasikia. Huyu achana, hapa hakuna watu.
Na wewe you are a mom.
Hapa hakuna watu kabisa. No people.
You are a mom. Ungesikiaje hata wewe ukiwa body shamed? Na ni kuzaa tu ni normal.
Sasa ni mama ya huyu.
Mi si bibi yako. Si mi si bibi yako, mi ni mama wa huyu.
Ndio.
Mi si bibi yako, si ndio?
Pole pole.
Huyu ako na watoto wangu,
Kwa hivyo
Mnaona zubaa. Sasa mnazubaa nini?
anakuwa mama yako.
Hata una adabu kisema hivyo.
Mimi na wewe ndio ulisimamia harusi. Sasa ulikuwa unasimamia nini? Ah, ulikuwa unasimamia nini?
Hiyo ni boma yangu.
Mm.
Ile kitu hata kuku ikiwa hapo ni yangu.
sawa. So Emma, umeadmit to murder, right?
Yes.
Mzae pia umeadmit plans zako za kupeleka mtu forest, si ndio?
Forest tunampeleka aenda achimbe nini shimo, tutoe nini, tutengeneze matafali.
Pia umeadmit mtapeleka mtu forest na ulikuwa umeadmit kupeleka kutaka kupoison mtu, si ndio?
Yeah. Ben, tunataka tupeleke huko forest. Kuna miti tu nataka unikatie hapo, unitengenezee tu hapo mahali pakuwe tu sawa tu, pakuwe tu clean.
Tutataka kumeesha vitunguu hapo, nyanya.
Mm.
So mazee, unaona hawa se wameadmit venye wameadmit. Sasa ni daktari tu atakuja next time. Daktari akuja solve Kenya na solve mambo iko venye itakuwa, sijui ni kama mmekuwa mang'aa. Uliona daktari alikupea dose kidogo, lakini umeleta mang'aa. Sasa anataka ateke ile dose kubwa ya once and for all, tujue nani kusema kati ya nyinyi na daktari Sabula.
The better.
Hata daktari sidhani kama atafika. Mm.
Sawa tu.
Tutafanya za kwetu, si ndio Emma?
Kabisa.
Mko mbali sana, mletee hawa madaktari.
Eh, watibu wao ndio wako na shida. Si hata tuna shida yoyote. Daktari akuja atibu wao.
Sawa. So my people mazee, tutaita huyo daktari mazee akuja atatue hizi vitu, sababu tumesumbuana sana juu kitu tu inaongelewa kila saa ni mrija, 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 mrija hii ni mrija huyo, mrija ule ndogo, mrija ule ni kubwa. Si ni daktari atatatua kila kitu, na daktari atasema mbona hiyo mrija iko hivyo venye inakuwa, alafu tutajua iko aje. Please make sure ume like, share na subscribe, na tashukuru sana.